Event yenye ilikuwa jana KICC ilikuwa event ya Okesala na ilikuwa event ya two term, kumaanisha ilikuwa event ya serikali. Lakini kenye inashangaza sana, hati hii event iliturn ikakuwa event yenye jina ya Babu ndio inaimbiwa, vijana wamekataa. Mie wacha niwaambie, Nairobi County bila Babu na Sifuna ni tabu, na hiyo ni kitu yenye tuliconfirm jana. Kama ground yote imebadilika sasa, ni Babu Owino, ni Babu Sifuna, Babu Sifuna kila mahali. Ilibidi Okesala akakimbia kwa sababu vijana walishaamua ya kwamba kama hakuna pesa yenye wanapewa, kwa sababu watu wengine walitolewa hadi Kisumu, comrades walitolewa places mbalimbali, ati unakuja kulinda comrade. Unalinda comrade gani? Sisi macomrade tunajilinda. Wacha nikwambie hivyo Okesala, Okesala huna pesa, na kama ulikuwa na pesa, Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta hata pesa ya agent, ilikuwa inabidi anaenda hadi kwa Uhuru Kenyatta ndio anampea pesa ya maagent yenye ilikuliwa na tu oria mwenzenu huyo nani huyo Junet Mohamed. Sasa nataka kukuambia hivi: wakati Raila alikuwa anataka usaidizi wa pesa, kama wewe unajigamba ati wewe ni Mr 1 million, ungesaidia Raila apate kiti, alipe maagents. Lakini sasa wewe unajigamba, unajigambia nini? Nairobi huwezi invade bila Babu Owino na Edwin Sifuna. Ukitaka kuingia hapa Nairobi, lazima Babu Owino ajue, lazima Edwin Sifuna ajue. Na kama hao watu wawili huwezi kaa nao ndio ukuje hii Nairobi, nakwambia utajaribu sana. Utajaribu kuingia na kona zote, lakini hautaweza. Nimekwambia ni Babu kwa sababu na Sifuna ndio SG wa ODM. Bila Sifuna na Babu, wacha kesho utaona kitu yenye itafanyika Busia. Busia itakuwa noma sana. Tunalinda wananchi, nyinyi mnalinda ground, sisi tunalinda wananchi. Sasa tunajua mwananchi atakufa na nani, mwenye anamlinda ama mwenye analinda ground. Unalinda ground yenye iko bana. Ni Babu kwa sababu na Sifuna. Bila Babu na Sifuna tabu kila.